So
Anataka IDs na kuja
Peleka wapi?
mbona unataka kuleta vita bro?
kumsaidia. Ni nini?
Acheki bro, acha kumshika, acha kumshika.
Ah, nitafanya nini?
Acha kumshika bro. Acha kumshika bro, bro.
Shikangu ni nini wewe?
Hello, what's up family? Welcome again to LEVYNE TV. So guys, niko hapa na another episode. So if you're here for the first time, kindly remember to subscribe to my YouTube channel na also remember to like this video, na ukiamua niachie tu a comment hapo chini so that nikarajua venye nafanya hiki kitu. So guys, the other thing I wanted to tell you, like Brighton ameweza kutoka hospitali na for now kwa nyumbani, though haja feel that good, but ashafika home. So we need your prayers, keep on kumwambia na to make sure kwamba anaenda poa na kitu kama hiyo. Ingawa kulikuwa na shida ya the bill ya hospitali, but we are still praying like everything itakuwa poa na Brighton ataweza kusort everything na ikuwe poa. So for now kwa nyumbani na that house tulikuwa tunashutia, na kama mnaijua tumeweza kushift kidogo, though hatujahama, but tumechange tu kidogo due to security matters na ku make sure kwamba tuko safe. So guys, today hapa niko na msee fulani hapa. This guy hapa aliweza kunitext. So akanitext kwamba akaniambia kwamba anajua the guy mwenye ni DCI mwenye amekuwa akituhangaisha. So alikuwa hapa akaniambia kwamba there is a thing alikuwa anataka kuniambia which may be so so helpful, na nikaona then it's good thing tukuje to meet na yeye. Na guys, vile mliniambia kwamba nikimeet na mtu ni make sure kwamba niko na security, mkiangalia kando yangu hapa nimekuja na a bodyguard, eh? Kuna wale wenye wanakuanga huko nje wananioneanga. Sasa nimekuja na a new bodyguard. Ama aje Moha?
Ndio hiyo sasa bro.
Yeah, so tumekuja na msee hapa, nimetafuta msee hapa mwenye atakuwa na make sure kwamba everything itakuanga hapa, itakuanga fiti na kwamba everything yenye kwa hapa like hatutakuwa na that thing. So meanwhile guys, remember to subscribe to this channel, na kama kawaida niko na Moha. Moha, hebu salimiana huko.
Hello, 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 hello family. It's your boy Moha again and this is the Moha Classic TV. Na kama kawaida nilisema siwezi acha Levyne akuje peke yake. Nikaona it's good ni kumu accompany tujue hii story pia ni kuendani, cause tulianza pamoja na lazima tutamaliza pamoja, kwa siwezi mwacha pale hivi. Tukaona acha huyu kijana alipiga simu tuone atasema aje na akona story gani ya kutuchapia. So guys, please keep on subscribing at my channel at Bright and BrightonTheePL. Na I'm still praying for my brother, najua atakuwa fine. Yeah, so
Waambie wa subscribe kwa channel yako pia.
yeah, make sure you subscribe at Moha Classic TV. Kuna vitu amazing pale hivi sana, na ukifika hapo hivyo, don't forget to comment and share my videos.
Yeah.
Yeah, thank you for your time and being there. Sindo?
Waambie waache hadi mwisho bro.
Yeah, just watch hii video hadi mwisho na vitu zingine zinaamua.
Naona bro, huyu ako kando yako naona tense bro.
Mimi nataka Al-Qaeda.
Sijali, hapana, sijali, sijali. So ametuambia the thing is, yeye ndiye ameamua hivyo.
Al-Qaeda. Yeah.
So bro, yeah, yeye ndiye amesema kwamba, so guys msishinda kwa aje.
Oh, asionekane kwa kamera.
Yeye ndiye ameamua kwamba akasema hawezi taka kuonekana face yake due to his security, angetaka kwamba aweze kujifunika uso wake due to the identity na security yake. So sisi tukasema it's okay. Kama ameamua kufanya hivyo it's okay. So wacha tuambie cha alikuwa anataka kutuambia hapa, tujue like itakuwa helpful ama kutakuwa vipi. Na bouncer wangu ako hapa kando, obvious bouncer haongeangi. Bouncer hebu nod kichwa. Yeah, bouncer haongeangi. Si ndio? Bouncer haongeangi, si ndio ama?
Hey.
Yeah, lakini bro, thank you mazee kwa kukubali kuja kunifanyia kazi kidogo hapa ku make sure kwamba everything iko amazing. Sawa bro? Yeah, thank you so much.
Yeah, okay.
So these guys, huyu ndo bouncer wangu. Amekubali kwamba hii kazi yangu atakuwa ananisaidia, anakuja hapa, ana make sure kwamba content iko fiti, ana make sure kwamba Levyne atolewi meno hapa, na tunasema thank you. Yeah, so bro, ukoaje?
Niko poa, niko poa.
Unaitwa nani?
Shakur.
Shakur.
Yeah.
Yeah, so guys, mimi nikiongea na Shakur hapa, make sure kwamba umewatch hadi mwisho. Usitoke hapo, usitoke hapo mbio mbio, na make sure kwamba umewatch hadi mwisho. So Shakur, uko vipi?
Yeah. Niko poa kabisa. Yeah.
So Shakur, ulinitext ukaniambia kwamba ulikuwa unataka kuongea na mimi about the DCI, kwamba huyo msee unamtambua vizuri kabisa, na kuna kitu kingine ulikuwa unaweza kuniambia kwamba kuna msee alikuja kwa channel yangu kuja kuniambia kwamba sister yake aliweza kurepiwa na that fake DCI. Ukaniambia kwamba ulikuwa unataka kuniambia what's happening na ulikuwa unataka uniupdate what's happening. So uko vipi?
Mimi niko sawa. Story na huyo msee. Huyo msee hata hiyo DCI tu ni kaa ni cover tu.
Ni DCI ama ni fake DCI?
Ni fake DCI, ni cover tu amejicover nayo. Yaani ni like jina tu ndio ya kutafuta pesa. So msee mimi namjua hadi it's like tunaishi tu mtaa moja, namuonanga. Namuonanga na najua job yenye anafanya. Napiga tu mjengo.
Mjengo.
Yeye ni msee wa mjengo tu, hakuna DCI iko hapo.
That's amazing, that's amazing, that's amazing. Msemo alikuwa anasema kwamba ni DCI, si DCI. Ni msee wa MJE mazee. Alikuwa anasema DCI, mazee unajua msee alikuja akanivuruga vibaya sana. Moha alikuwa nyuma ya kamera atingiki. Eh? Eh? Mazee guys, aki tumepitia for real, for real, for real, eh?
Ni msee mjei, lakini siwezi dharau wasee mjei, lakini mbona ujifanye, mbona ujifanye
Yeah, wasee wa MJE wanapiga kazi, lakini msee anaharibia wasee wa MJE. Eh? Eh? Hiyo si hata mimi nishaipiga MJE.
DC?
Hata shaipiga MJE. So that girl alikuja akaanza kusema kwamba eti ni DCI na ni msee wa MJE. So
Unajua nafikiria design ile DCI ilikuambia, ushaona DCI anafanyanga hivi mimi
DCI alikuja kama amevaa kitenge guys. Alikuwa amevaa kitenge, alafu amevaa kofia na miwani, alafu akavaa hizo mamiwani eh.
director.
Eh, mazee, hiyo kitu inanisumbua, weka silent. Yeah, so guys, Shakuru ako hapa, mimi ningetaka tueleze everything from the start hadi mwisho so that tunaweza jua what's happening. Huyo msee, kuna msee alijitokeza pia akaweza kusema kwamba sister yake aliweza kuripiwa na ako hospitalini. So msee amekuja hapa akasema kwamba kuna uvumbuzi fulani ambao angetaka kuweza kutuambia tujue kama jambo hilo ni la kweli ama vipi. So bro, yeah, this is your time.
Yeah.
Yeah, you can say the thing ulikuwa unataka kuniambia on camera. Na bro, mbona ukaamua kujifunika hivyo mwanzo? Mimi nikwambia hivyo, kama unajua ni kitu cha kweli, mbona uogope bro?
Juu msee kaa huyo, kaa anaweza manage ku pretend kwa DCI, obvious huyo msee lazima si msee mzuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anaweza kuvuruga.
Mhm.
So nikaamua at least nijicover uso wangu.
Mhm.
Bado ukiexpose mtu utakangi nini identity ijulikane, asikuwekee grudge.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ikabidi nifunike hivyo ndio maybe tukipatana, unajua nimekwambia tunaishi mtaa moja, asijue kaa ni mimi nilikuwa na mseti huku.
Mhm. Mhm. Mhm.
So lakini sasa inabidi, unajua ukiona msee anatenda wanaume wenzake, so lazima tu ukuje tu kama hapo waelezee, waelewe hii kitu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa unajua unakuliwa pesa bure tu.
Mhm.
Unadhani ni DCI, yeye tu ni msee tu anasaka do tu.
Mhm.
Na huyo msee imagine, hadi huyo msee mi according to mimi, huyo msee is like ni yeye, unaona hawa madem sasa venye anakujanga, sasa akipretend kuwa DCI hivyo, anaelewa kila kitu yenyu, unajua utamuelezea kila kitu, so unampea details zote.
Mhm. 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 Yeah.
So anajua hata kama ni huyo sister yako ako wapi, anaishi aje, hizo vitu anachunguza juu so unampea details juu unataka akusaidie.
Mhm. Mhm. Anachunguza. Yeah. Yeah.
Huyo msee ndiye anaendanga at your back, badala ya kwenda kukusaidia, yeye mwenyewe anaenda kucommit hizo nini.
Mhm. Mhm. Hizo ma vitu zingine.
Hizo, yeye badala ya kwenda kukusaidia eti achunguze nani anafanya hiyo shughuli, yeye mwenyewe ndiye huzifanya.
Mhm.
So anakujanga tu like in pretense juu unajua akifika kwako, so obvious utampea details juu lazima apate details ajue ndio nini inaendelea.
Mhm. Mhm.
Akijua hivyo anaenda, kama ni sister yako ndo huyo, anatenda hiyo madhambi, alafu anarudi.
Mhm. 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 Mhm.
Saa obvious akirudi mahali huko, si ushamlipa, atakuja kuambia iko hivi na hivi, maybe hata amevaa mask akifanya shughuli zake.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hata huyo ka sister yako hawezi kuwa anajua anything, so huwezi jua ni nani.
Mhm.
Na huyo msee atakuja tu, yeye ndiye anajifanya kufuatilia hiyo kesi, ndio that's why haitokeangi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mnajaribu kuchunguza, nothing comes up.
Mhm.
So huyo msee tu ndiye anafanya hizo shughuli, ndio sababu hamjaipata usaidizi.
Mhm.
Hiyo kitu inaenda up tu hivi, anawazungusha hivi, anawakula pesa, mnaona isaidiki, mnaacha hiyo kesi inaisha hivyo.
Mhm. Mhm.
So huyo msee ndio the real culprit. Huyo msee ndiye anawatendea nini hiyo madhambi.
Inaweza kuwa yeye ndo pia aliweza kuattack the PL. Unajua the PL aliweza kuatakiwa.
Si ndio sasa, si ndio unaona ndo stuff kaa hizo, maybe hata anaficha evidence, maybe kitu inajulikana ina leak kiasi hivi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio sababu unaona hati mimi nimejicover hivi.
Mhm.
Juu huwezi risk msee kaa huyo akujue.
Mhm.
Kaa anazua vurugu kaa hizo na anafanyia watu hivyo.
Mhm.
Akikujua si obvious unajua atafanya nini.
Yeah.
Na sasa hii sasa tunamharibia jina obvious.
Mhm.
So msee kaa huyo tunamuexpose kwa nini?
Mhm.
Kwa live, si obvious itakuwa shida kwake.
Mhm. Mhm.
So lazima at least upate umejicover kiasi, lakini lazima bado useme ukweli, usaidie wenye wana nini, wenye wanaumia hii side ingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
So mimi nikaona tu niwaelezee vizuri, muelewe hiyo ndo shughuli anafanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kitu kae.
Na huyo msee like ashaifanya kitu kingine kibaya, like apart from this yenye alifanya hapa, ashaifanya kitu kingine kibaya?
Saa msee kaa huyu unajua hata as in akifanya kitu kibaya, yeye anacover nini steps zake.
Mhm. Mhm.
Juu unasikia anasema ni DCI.
Mhm.
So hakuna mtu mwenye anaweza mblame.
Mhm. Mhm.
Yeye ndiye anakuja kama amefanya hii kitendo, anatoa, anamaliza evidence. So hakuna venye si yeye ndio amefanya kitu hii, saa umemuita akusaidie investigation na yeye ndiye amefanya. Akienda hapo anamaliza evidence. So hakuna venye mtapata usaidizi. So huwezi jua. Anapiganga shughuli zake, anapiga shughuli safi, anamaliza evidence, huwezi elewa nini inaendelea.
Yeah, so huyu msee unamjua penye anaishi?
Si mahali anaishi, though ni mtaa moja tu, yani namuonanga tu akipita. So unajua tu ni hapo tu hivyo around tu. So yeye anazunguka. Ni mzee tu. Saa by the way mahali anafanya nini, mimi najua mahali anafanya job hapo mjengo, though sijui mahali anaishi. Lakini naonanga tu anaingia tu hapo hivyo haraka haraka, hapo tu ndio anatoka tu hivyo side zingine za ploti. So si mbali na mahali naishi. Ni hapo tu karibu. Yeah.
So guys, I think umesikia na Shakur alinitext akaniambia kwamba tuweze kupatana na yeye, na alikuwa na jambo la kutaka kuniambia kwamba lingenisaidia, na mimi nikaona it's better for now this thing naweza kuichunguza na inaweza kuwa a better thing kwamba akikuja aweze kunisaidia kuweza kujua like what's happening. So mimi nikachukua kwamba for my safety nikaamua kwamba sitakuja peke yangu, nikatafuta msee hapa mwenye atakuwa like hapa kando yangu in case anything happen na nipata si msee wa ukweli na ataweza kunisaidia. Hope sio msee, wewe ni msee wa ukweli.
Ah, yeah, lazima mimi ni msee wa kweli. Si nimekuja kukuokolea. So though hakuna venye naweza kuja kukuokolea alafu unaanza kuniuliza kama mimi ni msee wa ukweli.
Mimi sijakuuliza kwa ubaya bro, nacheki. Mwanzo sasa unajua this thing is so so complicated.
Yeah.
I must ensure like kila kitu inaenda poa na ku make sure kwamba like nothing goes wrong.
Yeah. Yeah, naelewa.
Sawa?
Yeah.
So mimi sijakuulizia kwa ubaya ama kitu kingine ama naweza kukutetesha ama kitu kingine, hapana. Siwezi nikafanya hivyo. Mwanzo I called you hapa kwamba uweze kunisaidia na ukakubali kwamba utakuja, si ndio?
Yeah.
Yeah, ukaweza kufika na ukakubali kwamba utakubali kuonyesha your face. Ulisema hivyo?
Ndio.
Yeah, so that's the thing. Sawa, that's the thing nimefanya na it's okay.
Yeah.
Kama umekubali kutoa that ushahidi, mimi sitakataa. Mimi anything yenye nasikia kutoka kwa mtu mwenye anasema kuna evidence angetaka kuniambia, siwezi kataa, siwezi sema eti hapana, this is a bad thing ama kitu kingine. Si ndio?
Yeah.
So there is a thing nilisikia kwamba huyo msee alikuwa kanisa, ni jambo la kweli?
Alikuwa?
Kanisa, like alikuwa mshiriki wa kanisa.
Mshiriki wa kanisa si lazima, unajua lazima ukave tracks zako vizuri. So lazima ukuwe at least kila mtu anakubelieve. So pate hata ukienda uulize pasi pale hivi, anaelewa huyu ni msee wake, wanapiganga nini, anakuanga church. Maybe hata ni church leader fulani hivi, huwezi elewa wa youth hivi. So lazima upate ni mtu anaweza cover tracks vizuri, yani upate hana any leakages, huwezi jua nini kitu yote anafanya. Yeah.
So ni msee wa kanisa, ni jambo la kweli.
Yeah, ni msee wa kanisa kabisa. Anaendanga kanisa.
Moha, nasikia like msee wa kanisa na amekuja kutuattack.
Si hadi yule dem fulani alikuambia tu kweli. Sasa ndo nimejua ukweli wa mambo iko wapi.
Yeah, so kuna jambo nimesikia kwamba aliweza ku rape mtoto. Is that a true thing?
Hiyo ya kurape, unajua sasa mimi siwezi kuwa sure juu si kuwa iki happen. So hizo maybe ni rumors tu, maybe inaweza kuwa ni ukweli. Juu sasa si huyo msee nimekwambia ana cover tracks zake vizuri, huwezi jua. So it's like lazima kutafuta sasa DCI mwingine sasa real afuatilie kitu ndio muelewe. Juu saa hiyo msee hamwezi mpata, mtampata aje sana yeye ndiye anafuatilia kesi zenyewe. So hakuna evidence yenye mnaweza pata saa hii. Juu yeye ndiye anamaliza tu evidence yote.
Oh.
Yeah.
Okay, sawa, acha niambie director wangu ananiita huko nyuma. Acha nisikie ananiambia nini.
Wa. So,
So unasema nichukue ID yake niangalie ID yake nione. Okay, sawa. Acha ni confirm ID yake. Najua hatuwezi amini mtu sahi. Okay, sawa. Okay bro.
Yeah.
It's okay na that thing na unaweza kubali kwamba tuweze kwa police station tuandikishe this thing. Ama before that uko na ID yako.
Kwa hapo.
Unajua mimi kitu cha kwanza ningetaka like unionyeshe your identity so that nikazamini kama unajua sasa kuamini mtu ni vigumu, si ndio?
Yeah.
Yeah, if you have an ID utaka kunionyesha, nataka unionyeshe hapa niweze kuiona ID so that I can confirm like mtu niko naye hapa ni mtu wa kweli. Unajua mimi siwezi risk bro.
Afiti.
Yeah, so mimi nataka kujua kwamba uliambiwa unaitwa Shakur, si ndio?
Ndio anaitwa Shakur.
Give me your ID. Kuna watu wao kuja hapa wanadanganya majina napata different. Hebu nipatie ni ID yako niweze kuona jina ID yako nione kama ni wewe.
Sasa ID ni ya nini? Si mimi nimekuja kukupea evidence. Sasa unataka kuanza tena
Zin, mi sina shida. Mi the thing nataka kuona hiyo ID so that I can be assured like you are a true person. Sitaki like kuja na mtu hapa nipate like ni mtu wa uongo. So I wanted the ID, niweze kuona ID nikuwe sure like yeah, you are the real Shakuru mwenye umeniambia. Sitaki mtu akuja hapa kudanganya jina la mtu, but that person alikuja akaniambia kwamba yeye ni DCI na si DCI. Nikamuuliza the nini identity zake hakunipatia. So pia wewe ningetaka uweze kunionyesha hizo identity zako so that I can confirm kwamba yeah, it's you.
Bro, unajua inakuwa hivi. Hakuna, mimi nimekuja kukuokolea. Sasa wewe naona nikawa like umeanza as in, unajaribu kunigeuzia ikae nikaa mimi ndo mbaya.
Si bro, mi siwezi nikakugeuzia. Sawa?
Ah, aha.
Yeah, mi nilikuita hapa tukasema it's okay. So mi siwezi nikakugeuzia. Kindly nipatie ID yako niweze kuona kwamba are you the real person so that me the thing and digest kwangu nijue ni kitu cha kweli. Tafadhali nionyeshe.
Mbona sasa nikupea ID yangu? Si we unataka nikuambie ukweli, si nakuambia ukweli ndio hivyo tu.
Sawa. Bro, unajua sasa unaanza kufanya nisiweze kukuamini.
Ah, ina
Eh? Nionyeshe tu ID so that I can confirm this thing.
mi mambo na ID hiyo sasa hapana. Si bora nikupee chenye unataka tumalizane. Mbona mambo na ID hiyo inatoka wapi?
Hapana, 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 hapana.
Ah, unajua
Hapana. No, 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 no. Nionyeshe your ID so that I can confirm this thing.
Bro, tucheze tu hivi. Okay.
mhm.
Kama uko na ID, mbona usitoe tu ID tuone
Ah,
Yeah, tuone.
kitu tu simple.
Yeah. Because I saw something like vitu zako umebeba kwa mfuko.
Azituone kama hiyo ni jina.
yeah.
So that's what I want to confirm.
Si kama ni ID amekuitisha, si muonyeshe tu ID.
Ah, na
Yeah, nionyeshe tu ID naisha hivyo.
Kwani kuna shida gani?
hebu nikuulize, it's like unataka sasa nioneshane ID kwa nini kwa public?
Sionyeshi public. Mimi peke yangu nataka kuiangalia tu hapa hivi then I finish this thing.
Uh-huh. Lakini sasa mbona unataka ID yangu? Si mimi nimekupea chenye unataka, tunaulizana nini?
Mimi the thing is nataka kuona tu kama is it true ni wewe ama ni kujifanya unajifanya hapa. Cause mimi siamini watu for real.
Si bora we bora upate chenye unataka mzee.
Siamini watu for real. Hapana. Nionyeshe tu your ID so that I can be sure on that thing.
Bro, okay, amekuambia aje umekuja kumsaidia. Mbona usimuonyeshe tu ID?
Yeah.
ID unataka kitu anataka kuona.
Yeah, hivyo tu. Yeah.
Mi ID yangu hata by the way mmeanza kuwa na upuzi sasa.
Hapa hakuna story ya upuzi.
Hakuna story ya upuzi. It's better.
Mbona kama ni ID, mbona si tutoe ID?
Yeah, just onyesha tu ID, we know that you are the true person na tujue hivyo.
Unajua sasa nimekuja kuwasaidia hapa, lakini nakaa mko na upuzi. So wacha tu niende niwaachie.
Sio hivyo, sio hivyo bro, si kitu kama hiyo, si kitu kama hiyo.
Nini useme nakuambia aje?
It's better like we show. Yeah.
Ulete
Eh?
Unajua by the way mko na upuzi. Sasa ID tena inatoka wapi?
Hakuna upuzi, tuonyeshe tu ID, we know everything iko sawa.
iko side gani?
Hivyo tu.
Kwanza wewe unauliza nini
Eh?
Nini?
wewe?
ID bro.
Wewe unataka ID ya upeleke
Si anataka
So,
wapi?
ID, sina kuja kumsaidia.
mbona unataka kuleta vita bro?
Ni nini?
Wewe ID unataka upeleke wapi?
Eh? Eh?
Kwani watu tunakuja kunini wote?
Wewe ID ni ya nini? Unataka ID ya nini? Eh?
So unataka vita, tena ni vita bro.
Usinishike bro tafadhali.
Nisikushike kwani utafanya nini?
Cheki bro, acha kumshika, acha kumshika.
Shikangu bro.
Acha kumshika bro. Acha kumshika bro, bro.
Shikangu ni nini wewe?
Acha kumshika bro, acha kumshika bro.
Acha ujinga. Wewe uko na usonga.
Cheki.